Kuongeza uchumi wa nchi hizo.
Mtazamaji wa Ayoma TV, nikiwa katika viwanja vya Azimio mkoani Katavi, ni siku ya maadhimisho ya unywaji wa maziwa iliyofanyika leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022 ni ndani ya mkoa wa Katavi.
Kwa niombe sana kwa upande wa serikali tuanze sisi wenyewe, halafu ndipo twende kwa wananchi tuwaambie umuhimu wa maziwa. Sisi tuanze.
Ni kule mpakani, lakini ni Watanzania. Sasa ngoja uone shughuli yao, Mheshimiwa.
Tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wananchi wa Katavi, wananchi wa Katavi, uzinduzi kitaifa, uzinduzi kitaifa, yatupasa wananchi, yatupasa.
Shughuli hiyo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mwenyekiti wa wafugaji taifa, inuka hapa. Ngoma iko nayo.
Ambayo ni ngoma ya asili mkoa wa Katavi. Tunawasalimieni Mwasingwa Mpola Twasesia.
Hiyo inaitwa karibu. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki mbunge, moja kwa moja ameongozana na mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza.
Lakini mwenyekiti wa wafugaji taifa, lakini mkoa wa Tabora na waheshimiwa mkuu wetu wa wilaya wanakwenda kule. Jamani, makofi kwao basi, makofi kwao, tuwape makofi.
Mikono tuone kama kweli mmefurahia jambo hili. Katavi safi! Wiki ya maziwa oye! Mheshimiwa Samia oye! Wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani pacha wangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Katavi, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Katavi pamoja na wilaya ya Mpanda, ndugu katibu wa CCM mkoa pamoja na sekretarieti yako, ndugu katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wawakilishi wa wakuu wa mikoa kutoka Rukwa, Kigoma pamoja na Mbeya ambao ni waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa DC Anei, Mheshimiwa DC Lijualikali, Mheshimiwa DC Msabaha, ndugu msajili wa bodi ya maziwa, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Jamila, Mheshimiwa Buswelu pamoja na Mheshimiwa Sanga, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, ndugu mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri pamoja na mstahiki meya, ndugu watumishi wote wa wizara ya mifugo na wizara nyingine, pia watumishi wa mkoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji na mitaa, ndugu mwenyekiti, ndugu wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Katavi, ndugu wadau wote wa mnyororo wa thamani wa maziwa, wengine naona bado wako kwenye mabanda. Ni vizuri sasa wakasogea hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza maelekezo ya mgeni rasmi. Tunayo fursa ya kukaa kwenye mabanda kwa sababu maonyesho haya yanaendelea. Kwa hiyo niombe wakati mimi nikiendelea basi mje huku. Lakini pia nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka wizarani, mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Mifugo na wawakilishi wa taasisi mbalimbali zinazoongozwa chini ya Wizara ya Mifugo, wataalamu wa mifugo pamoja na lishe, ndugu vijana wetu Ambao ni taifa la leo, kwa maana ya wanafunzi wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wote mlioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sijasikia, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo safi. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kuweza kufanya maadhimisho haya ya wiki ya maziwa ambayo ni maadhimisho ya 25 ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kama tunapofahamu, maadhimisho haya yameanza tarehe 27 mwezi wa 5 na yatakwenda mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni siku ya kilele. Kwa maana hiyo nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Wizara ya Mifugo kwa ujumla wake kwa kukubali na kuridhika kuleta maadhimisho haya ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa sisi Wanakatavi, hii ni fursa nyingine adhimu ya kuweza kujifunza, kuweza kubadilishana uzoefu, kuweza kujua teknolojia ya uchakataji wa mazao ya mifugo na hasa maziwa ambayo tunaadhimisha siku yake. Lakini tunaamini kabisa kwamba kwa ujio wa sherehe kama hizi ndani ya mkoa wetu tunaongeza mzunguko wa fedha, tunaongeza kipato kwa wananchi wetu, tunaongeza pia connection kwa wananchi wetu katika sekta mbalimbali, kuweza kuwa na connection na masoko, connection na wazalishaji, connection na wenye viwanda, kuweza kujifunza na kuweza kubadilishana uzoefu malisho ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tunafahamu kabisa kwamba ili uweze kupata maziwa mazuri, maziwa mengi, maziwa bora, ni lazima ng'ombe huyo awe amelishwa malisho yenye ubora. Kwa maana hiyo pia ni sehemu nyingine ya fursa ya uwekezaji ndani ya mkoa wetu wa Katavi, na tunawakaribisha sana kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, faida za uwepo wa mifugo na maziwa tunazifahamu. Kuna swala la lishe bora, na tunaambiwa maziwa ni chakula kamili, kwamba ukipata maziwa basi umepata kila kitu. Kuna madini ndani yake yanayohitajiwa na miili yetu, kuna vitamini mbalimbali, kuna maji, kuna wanga, kuna calcium na kuna vitu mbalimbali ndani ya maziwa. Kwa hiyo maziwa kama lishe ni jambo la muhimu sana kunywewa na wananchi wetu. Hata hivyo, ndani ya mkoa wa Katavi tunaona unywaji wa maziwa bado uko chini kuliko ule ambao umekadiriwa na wataalamu wetu. Lakini kwa sababu tunafahamu pia kwamba maziwa ni dawa, tunafahamu tangu tukiwa wadogo, mtoto akiwa amekula kitu kisichoeleweka kinachomletea athari kwenye afya, basi watu wanakimbilia kumpa maziwa, kwa maana ya kwamba maziwa yanaonekana kama vile yanakata sumu ambayo imenywewa na mtoto au mtu mzima, na kwa maana hiyo inasaidia pia kutibu na kuokoa maisha. Lakini kama tunavyojua, maziwa ni ajira, maziwa ni kipato, maziwa ni uchumi. Lakini pia tunajua wiki iliyopita tulikuwa na wiki ya ufugaji nyuki ndani ya mkoa wetu na katika eneo hili hili, na kwa maana hiyo ukifikiria mwongozano wa hizi shughuli, tulikuwa na wiki ya ufugaji nyuki na zao kubwa katika ufugaji nyuki ni asali. Ukija tena ukichukulia wiki hii iliyofuata, tuna zao la maziwa. Maziwa ukijumlisha na asali ni vyakula ambavyo vimezungumziwa kwenye vitabu vyetu vya dini, dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo. Wale ambao mlikuwepo mnakumbuka siku ile ya nyuki, vifungu vilitolewa hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda akitueleza maandiko jinsi yalivyoandika kuhusu asali na maziwa. Kwa maana hiyo, naomba Wanakatavi tujisikie fahari sana, tujisikie tumebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu katika kuona kwamba siku hizi mbili zinaadhimishwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Sasa tusichukulie hivi hivi kwamba tumefanya maadhimisho, tumetazama mabanda, tumeona, tumegawiwa maziwa, tumekunywa, tumesikiliza nyimbo na ujumbe mbalimbali, tumesikiliza hotuba za viongozi, alafu tukabaki hivyo hivyo. Naomba sana Wanakatavi wote tutumie fursa hii kujifunza, tuboreshe zaidi ufugaji bora, tuboreshe zaidi upatikanaji wa maziwa, uhifadhi wa maziwa, uchakataji wa maziwa, lakini kubwa zaidi tuboreshe unywaji wa maziwa kwa ajili ya afya zetu. Maziwa oye! Maziwa safi! Mheshimiwa Waziri, kauli mbiu yetu inasema kunywa maziwa yaliyosindikwa Tanzania kwa lishe bora na salama. Kama nilivyotangulia kusema, Mkoa wetu wa Katavi katika uwekezaji wa kusindika maziwa bado hatuko vizuri sana. Tuna viwanda viwili vinavyofanya kazi vidogo vidogo na kiwanda kimoja kipya ambacho kinatarajiwa kuanzishwa. Naomba niwafahamishe wana Katavi, lakini Watanzania wote nje ya mkoa wa Katavi na nje ya nchi ya Tanzania kwamba tunazo fursa nyingi katika sekta ya mifugo. Kwanza kabisa tuna fursa nzuri kwamba sisi tumeshajipanga, tumepima maeneo, tumepima ranchi kwa ajili ya maeneo ya mifugo na maeneo ya malisho. Kwa hiyo ukihitaji eneo katika sehemu fulani ndani ya halmashauri zetu, basi utapata eneo ambalo tayari limeshapimwa. Lakini fursa nyingine nzuri tulionayo, tuna hali ya hewa nzuri, tuna mvua za kutosha, kwa maana hiyo uoteshaji wa malisho unakuwa ni rahisi, lakini pia ni hali nzuri ya ufugaji na ambayo baadhi ya magonjwa hayawapati sana mifugo yetu. Mheshimiwa Waziri, tuna fursa nyingine ya urahisi wa usafiri na usafirishaji kuelekea mkoa wa Katavi, lakini pia kutoka mkoa wa Katavi kwenda maeneo mengine. Tuna barabara nzuri sasa hivi ya lami iliyofunguliwa juzi tu na Mheshimiwa Rais, lakini tuna usafirishaji kupitia reli na baadaye tutapata standard gauge. Tuna usafiri wa anga mara 4 kwa wiki, na mpango uliopo ni wa kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unatumika zaidi, kwa maana ya kuendelea kuona uwezekano wa kuleta ndege za kubeba mizigo na mazao mbalimbali pamoja na hayo maziwa kwa ajili ya kupeleka miji mingine na nje ya nchi. Tuna fursa nyingine pia ya bandari ambayo inatuunganisha sisi na nchi ya Kongo, na huko nako ni moja kati ya masoko makubwa ambako maziwa yanahitajika. Kwa hiyo hiyo fursa ya kuwa mpakani na nchi ya Kongo na nchi nyingine katika ziwa Tanganyika na yenyewe ni fursa katika uwekezaji wa sekta hii ya maziwa. Kama nilivyosema, tunao maeneo ya uwekezaji ambayo yameshatengwa kwenye halmashauri, tuna soko la uhakika. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wawekezaji. Wawekezaji ni pamoja na wananchi wenyewe ndani ya mkoa wa Katavi, ni pamoja na Watanzania wengine ndani ya nchi ya Tanzania, lakini ni pamoja na watu wengine kutoka nje ya nchi. Karibuni sana Katavi, mje mwekeze. Nimeona wawekezaji mbalimbali wa ndani ya nchi kama vile Tanga Fresh, Asasi, Dodoma Halisi, Mbeya Milki, Deman na wengine wengi, na kuna wengine swala ya uchakataji wa vyakula na pembejeo mbalimbali ambao wengi wametajwa na katibu tawala wa mkoa, nisirudie kwa ajili ya kuokoa muda. Niwaombe sana, tuna fursa pia ya uwekezaji kutengeneza vyakula vya mifugo kwa sababu malighafi tunazo za kutosha. Tunayo mazao mengi ambayo tunazalisha, tuna mahindi, tuna mpunga, tuna alizeti, tuna karanga, tuna maharage. Kwa hiyo hayo yote kwa maana ya alizeti tunaweza kutumia mashudu yale kwa ajili ya uzalishaji wa vyakula bora vya mifugo. Lakini pia pumba za mazao mbalimbali nafahamu zinatumika, kwa hiyo tunaweza kufanya hivyo. Tunayo pia fursa ya ufugaji katika sekta ya ufugaji wa kuku wa mayai, kuku wa nyama na kuku wa kienyeji. Hizo zote ni fursa na masoko yake yapo.
Safi. Wote mtakunywa maziwa. Bado MC tu hapa. MC ndio bado na yeye kundi lake. Maana hapa bila kujipigia debe. Asante sana, nashukuru sana. Asante sana. Maziwa. Unakunywa hapo hapo, sio unaondoka kupeleka nyumbani. Fungua maziwa uondoke unakunywa. Hapo hapo. Hapo hapo tunaomba mkasi. Hapo hapo unaondoka watu wanaona unatandika. Shemeji, mbona uweki mlija? Weka mlija. Maziwa matamu haya. Haya, ukishapewa nenda tayari, huyu ameshapewa ateremke ili tupate nafasi. Fungua uanze kunywa. Mzee anza kunywa maziwa hayo, miaka 6 inaongezeka 7, 8 na kuendelea. Na meno, mifupa, ngozi inakaa safi. Mama mwenye mtoto,
Nenda sogea kwa mama.
Mama mwenye binti hapa ni mara ya kwanza kufunguliwa maziwa na Mheshimiwa Waziri. Ni maziwa matamu kabisa haya. Safi kabisa.
Mtoto mpaka mzee anakunywa.
Haya, asante. Haya basi, tunaomba maelekezo yatolewe ili zoezi liweze kuendelea, na sio unapeleka nyumbani, unachukua watu wanakunywa. Haya, karibu mheshimiwa. Mwanafunzi sogea pale. Akija, ngoja, akija akitoka atakuja mama mwenye mtoto, ili uweze kujua mheshimiwa mgeni rasmi kwamba maziwa yanakunywa, rika zote zinatumia maziwa.
Ugawaji wa maziwa.
Tumeleta watoto, watu wazima na wazee kabisa. Kwa hiyo zoezi tunaomba kazi, mtaniona baadaye
150. Ukipata lita 150 ukauza tu kwa shilingi 1000, hiyo ni shilingi milioni ambayo ni maziwa mengi na fedha nyingi.
au nikushikie kamera.
Kwa hiyo ni waombe wafugaji ili kupambana na kuondokana na migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima au wafugaji na hifadhi, lazima tubadilike mtazamo.
Namuona afisa wa TAKUKURU ndugu yangu, sijakuona unagonga vitu.
Kwa hiyo Rungwe, kitu cha kwanza tufanye, tunaanza kubadilisha mtazamo wa wafugaji kwamba kufuga hawa ng'ombe wa kienyeji hutapata kitu, na tulianzisha project mojawapo ambapo tunampa mwananchi ng'ombe wa kisasa kana ndama, tunamhamisha kwa ng'ombe mwingine ili kuongeza wafugaji.
Hapo sawa. Inapendeza namna hii. Maziwa safi. Nyinyi msinune, kuna lori liko hapa kwa ajili yenu tu. Kila mtu atadunga maziwa.
Ya wiki ya maziwa kitaifa yanayofanyika hapa mjini Mpanda, mkoa wa Katavi, yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Mashimba Ndaki, waziri.
Muunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kila akisimama anahimiza Watanzania tujitokeze kwenda kujiandikisha, kwenda kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Baada ya kusema haya, nitambue tena wasanii wetu waliotuimbia, na mimi niwaombe wale viongozi wao watatu niwape na mimi zawadi kama ambayo mkuu wa mkoa pamoja na timu hii alikuwa anawapa. Naomba viongozi wale, ile wa mwimbaji, hata kipato chetu hakijawa kizuri, hakijakuwa sana kwa sababu hatujathamini maziwa kama chanzo kimojawapo cha kujipatia kipato, chanzo kimojawapo cha kurekebisha na kukuza uchumi wa familia, lakini uchumi wa nchi. Kuna nchi wanaishi kwa kuuza mazao yanayotokana na maziwa tu, ni maziwa peke yake. Uholanzi walianza kwa namna hiyo, ni maziwa peke yake. Ndugu zangu, maziwa ni ya muhimu. Ndio maana mimi nasisitiza tunywe. Tumeanza kwa ngazi ya wizara kuhamasisha unywaji wa maziwa kwenye shule za msingi, shule za sekondari. Tumeanza na pilot kule Arusha, lakini tunaendelea. Lakini pia kwenye taasisi na wizara za kiserikali. Sasa hivi tuna wizara 10. Tuna wizara 10 ambazo zimekubali tuzipelekee maziwa. Bado wizara zingine 14 sisi zinasubiri nini? Wafugaji wetu kuto kukubali kubadilika. Wafugaji oye! Wale waliopo mtanielewa.
Maziwa yako kule kwa mgeni rasmi. Ili tuweze kupata picha nzuri. Halo, mzee, picha ipatikane, picha. Sogea upande huu, sogea huku, sogea huku, huku, sogea tena huku. Tutakuja mmoja mmoja, mmoja mmoja. Sogea tena huku. We mtoto simama hapo mbele sasa.